Wahusika wa barabara hiyo tunaomba waanze kufanya usafi mara moja sasa hivi.
BMG pamoja daima.
Mwenge wa Uhuru oye! Ilemela oye! Ndugu zangu, tuko hapa kwenye barabara ambayo ni moja kati ya barabara ambazo Mwenge wa Uhuru umeelekezwa kwa ajili ya kuja kuzindua, lakini tulikuwa tunajaribu kupitia nyaraka kuona kama fedha iliyotolewa na serikali imesimamiwa vizuri katika kutekeleza mradi huu, lakini pia tumejaribu kuangalia mojawapo ya barabara, kuangalia ubora wake na utunzaji wake. Niseme tu kwamba usimamiaji haukuwa mbaya, lakini barabara hii tu tuliyotembelea hapa tumeona kuna kasoro, kuna uchafu mwingi, japokuwa kuna maji yanayotoka chini ambayo yanapita katika mitaro ile, lakini kuna uchafu mwingi ambao ukiendelea kuachwa ule uchafu unaweza kuleta madhara ya kiafya kwa wananchi, lakini pia kuharibu barabara hiyo. Hivyo basi, wahusika wa barabara hiyo tunaomba waanze kufanya usafi mara moja sasa hivi, na Mwenge wa Uhuru muda wowote, kwa sababu hapa tumeshafika, kulikobakia tu ni sehemu chache. Muda wowote Mwenge wa Uhuru utakuja kukagua usafi wa barabara hii, na sio barabara hii tu. Mwenge wa Uhuru utapita kwenye barabara yoyote, hata ambayo haijaelekezwa. Kwa hiyo usafi ufanyike sasa hivi kwenye barabara hii pamoja na barabara zile nyingine ambazo ziko kwenye mradi, na muda wote tutapita, na hii itatufanya sasa tupite kwenye zile barabara zote, kwa sababu kwa uchafu huo tunaendelea kuziharibu hizo barabara, hazitaweza kudumu, na pia magonjwa mbalimbali kama kipindupindu, ugonjwa wa malaria unaweza ukaendelea kuwepo kutokana na uchafu kwenye mitaro hiyo. Kwa hiyo mitaro hiyo ifanyiwe usafi kuanzia muda huu. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tuko tayari kuweka jiwe la uzinduzi katika barabara hii. Asante.
Jiwe la uzinduzi wa barabara ya Mwaloni Sabasaba na Mjimwema kilomita 12.125 limewekwa na Luteni Josephine Mwambushi, kiongozi wa mbio maalum za Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2021 tarehe 4 mwezi wa 7 2021. Makofi na vigelegele. Mwenge wa Uhuru hoye!